Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786 413244. Mabibo NIT tupigie 0743 156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676 060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Baada ya juma, alijitokeza mwanaume mwingine ambaye alikuwa katika mpango wa tukio hili. Hii ni baada ya kuona wenzake walishatiwa nguvuni. Akahisi hatosalimika. Kabla ya kuongea chochote aliweka makubaliano ya maandishi na FBI kuwa hatofungwa wala kutajwa iwapo atasema kila kitu. Basi wakakubaliana. Mwanamume huyu alisema kuwa wahusika wawili ni Bill, Marjorie, Kenneth Barnes na marehemu Wells mwenyewe. Bill ndiye aliyetengeneza bomu na alikuwa hana shida na pesa. Bali ni mtu ambaye alikuwa akipenda sifa na kazi zake. Hivyo yeye kwake bomu lake kutumika katika tukio lile aliona sifa tosha. Marjorie alikuwa akihitaji fedha zile ili ampe Kenneth amuue baba yake ili Marjorie achukue urithi. Licha ya maelezo safi kabisa kutoka kwa mwanaume huyo, swali tata linajitokeza. Inakuwaje Wells mwanaume mpole kabisa ajihusishe na mpango huu hatari? Hapa ndipo mwanaume huyo alizidi kuwashangaza FBI. Kumbe Wells alikuwa ana uhusiano na kahaba. Kwa makubaliano kwamba Wells awe anamletea mihadarati na kahaba awe akimpa ngono kama malipo. Ndipo Wells akafahamiana na Kenneth Barnes ambaye alikuwa muuza mihadarati. Ikafika muda Wells akawa na deni kubwa la Kenneth ndipo akapewa mpango. Ila Wells aliambiwa mapema kuwa litatumika bomu feki. Na waliamua kuandika vile viujumbe ili iwapo Wells akikamatwa, basi ajitetee kuwa alitekwa. Lakini muda ulipofika walimgeuka na kumfunga bomu la ukweli huku wakiwa wamemshikia bunduki. Tarehe 14 Julai mwaka 2007 saa 4 za asubuhi. Zilisikika sauti muongo muongo muongo. Hii ni kauli aliyokuwa akiitoa dada yake Wells kumkabili wakili wa serikali Mary Buchanan ambaye alikuwa ameitisha mkutano na vyombo vya habari. Akieleza kuwa baada ya miaka 4 FBI wamepata ufumbuzi wa Collar Bomb Case. Hii ni baada ya Buchanan kusoma ripoti yote na kusisitiza kuwa marehemu Wells awali alikuwa kwenye mpango wa tukio zima kabla ya kugeukwa na wenzake na kufanywa muhanga. Buchanan akaendelea kueleza kuwa baadaye walianza kusalitiana wao kwa wao. Akianza Billy kumchomea Marjorie kwenye kesi ya kifo cha mpenzi wake. Aliyesalimika alikuwa marehemu Billy ambaye alifariki kabla ya ukweli kufahamika na hakuwahi kulipa makosa yake. Mchunguza makosa ya kijasusi wa FBI Bwana Jimmy Fisher alifunga jalada la kesi hii kwa kutoa maneno yafuatayo kwenda kwa Billy. Mtoto wa mwanamke sawa na mbwa jike, malaya au kahaba. Umekufa ukiwa na siri huku ukipata cheko la kudumu. Umehepa adhabu na kizuizini. Ukatuachia rundo la maswali ya kipumbavu. Marjorie alifungwa maisha. Huku Kenneth akishuhudia kwa huruma. Hakimu aliyekuwa amevaa miwani iliyoshuka juu kidogo ya pua. Alimhukumu, yani alimpiga nyundo kifungo cha miaka 45 gerezani. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii iliyoandaliwa na Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.